Iko maandiko tutaisoma. Nilihitaji kuweza kumshukuru Mungu pamoja na waongozi wa kanisa hili kunipa neema ya kuweza kusimama mbele yenu tangu siku ya 4, ya 5, ya 6 kuchangia maneno ya Mungu pamoja. Mungu aweze kuwabariki waongozi yetu, mapasta pamoja na wazee. Amen. Nilihitaji vile kuwashukuru watakatifu wote wenyewe walijitahidi kuweza kufika kusikiliza maneno ya Mungu na mmetutendea mema mingi. Mungu aweze kuwabariki sana. Nilihitaji vile kumshukuru kwa upekee ndugu yetu Jano pamoja na mke wake kwa kazi nzuri ambayo amefanya kwa ajili ya kututunza mzuri. Antuka wametutunza vizuri sana. Kwenye madhabahu hii ninaomba Mungu aweze kuwakumbuka na kuwatendea mema. Asante sana. Kamata Biblia yako na tusome kitabu ya Mezali 31, Mezali andiko ya 6 ilisema hivi: wape mvinyo wale walio na uchungu, wakunywe na wasahau masikini wao, na wasikumbuke taabu yao tena. Siyo Francais ilisema nini?
Et du vin à celui qui a l'amertume dans l'âme.
Na uende kwa alimentation uuza vin, kisha ukuye naye useme nani iko na uchungu.
Anasema mimi niko na uchungu si yaolewa, anasema kunywa vin.
Amen.
Tuko na uchungu, kanisa tulianza majengo haiyafika kumwisho. Sasa wanasema nyie wote wenye mko na uchungu mukunywe mvinyo,
Qu'il boive
mukunywe,
et oublie sa pauvreté
na matokeo ya kukunywa ni kwamba utafika unasahau masikini yako
et qu'il ne se souvienne plus de ses peines.
na tabu yote ya Kongo na ya bunyumba na ya commerce yote inaweza kwisha kama utakubali ulewe. Nani mwenyewe hataki kusahau masikini yake hapa? Njia ya kusahau tabu zako, njia ya kusahau masikini wako, njia ya kukupotezea ili usipotee, wanasema ulewe likere, tena hapana sikre ya makali. Maanake ile likere yenyewe uko na kunywa na uko nafunga sura, nasema iko makali. Wangapi walilewa hapa? Wangapi walikunywa kwa maarufu hapa? Ah, ule iko kolege na mimi nilelewa. Nimepata na mumere na anasema na mimi nilikugongaka hapo pastor. Na mzee iko kule anasema nilisota baba. Lakini hao wa Protestant wa yuko ile ambiance yote. Tulibaima kwa ambiance. Haleluya. Kamata andiko ingine. Ni andiko ya Yeremia 25. Unahitaji ulewe, usikatale. Yeremia 25 andiko ya 27. Jérémie chapitre 25 verset 27. Pale mtaona jinsi Mungu anafundishaka watu ulevi. Nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli anasema hivi. Depwe mwenyewe anasema iko nani? Haiko sanamu. Mungu wa Israeli yeye mwenyewe ndio anasema. Anasema nini? Kunywa. Mulipata kweli? Tengeneza sura yangu mzuri. Hatuyapata. Bwana wa nawe utawaambia hivi, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, si ndio mwenyewe mnafuata, ndio mwenyewe mnaamini, anasema hivi, kunywa na kulewa na kutapika na kuanguka, wala msisimame tena, kwa sababu ya upanga nitakaotuma katikati yenu. Verset 28. Tena itakuwa kama wakikataa kupokea kikombe, wakisema sie hatutakunywa, tunakataa. Wakikataa kupokea kikombe kile mkononi mwako wanywe, basi utawaambia Bwana wa majeshi anasema hivi, lazima mutakunywa.
Somele andiko utasimama. Yeah. Anakuambia soma Yeremia. Ile ni mashairi yenye walevi wanafurahia. Wanasema wengi hawadécouvrir ile wangali tuna ya harusi ya Kana. Hasa Yeremia anasema, muko mnatuambia tusilewe, amuyue kisomo kumbi. Mungu anasema tufanye nini? Musome Yeremia. Atakwambia Yeremia aliandika, alisema Bwana wa majeshi anasema kunywa. Tena ni Mungu wa Israeli, kunywa, lewa, tapika, anguka mpaka usisimame. Ile kudimaso ya makali, unakunywa, unalewa mpaka unatapika na unaanguka na hautasimama. Anasema tena mtu akijituma kukatala kusema mimi sitalewa, niko mtakatifu, nilitakaswa na damu ya Yesu, sitalewa. Nasema mwambie ni lazima utafanya nini? Utakunywa. Pastori akisema mie sitakunywa, za mwambie papa acha mubishi, lazima utakunywa. Bazee wakisema sie tulisa hatutaki maneno ya mulevi mulevi, mwambie ya kwamba Bwana wa majeshi anasema hii kazi ya buzee hamutaiweza na hamukukunywa, ni lazima mukunywe. Bainjilisti wakisema si hatutaweza kunywa, unamwambia mwinjilisti hamutaweza wakati hamukunywa. Waombaji wanasema mtu wa maombi ni mtu mtawa, hawezi kukunywa. Unawaambia hii kazi ya kuomba hamutaiweza pasipo kukunywa kileo cha nguvu. Bakikata kale ka extra wanakatia ku TikTok. Wanasema mupastori ya Zobetazi yeye ndio alisema leo mfanye nini? Mulewe. Nilitaka waye ni hapa tufanye dini ya balevi, dini ya watu wenyewe wamelewa. Mkikatala kulewa, hakuna vile mtafanya. Amen. Wakati tunasoma Biblia inaposema yule ya pombe, niliambia watu wengine Biblia ukiisoma tu vile utaenda kuziwa ya moto. Biblia inahitaji ufunuo. Ukikosa ufunuo utalewa, utaenda kubali na unauza na likere na unaikunywa na unatapika, na wakikuuliza kwa nini ulifanya hivi, unasema Mungu ndiye alisema mkitabu ya Yeremia ya kwamba tukunywe, tulewe, tutapike na kuanguka. Sasa pale ndio bien. Ambia mwenzako unahitaji ufunuo. Kisoma Biblia na macho ya mazambi, Biblia itakupeleka muziwa ya moto. Ninaposoma Biblia ninakutanisha Mungu akitukataza kugusa malofu, kukunywa malofu, au hata kuihusisha kwa sababu ya madega yenye pombe ilifanya. Mwache niwaambie kadogo yule ya madega ya pombe. Mtu ya Mungu Noa Wakati alitoka ndani ya safina akapanda kumzabibu akagonga. Kuna yale zilita kwenye ilimpeleka mtu ya Mungu Loti, batoto baliconcevoir plan ya kuzala pamoja naye, walisema hii kope inaweza wezekana koma. Wakakamata muzee wakamupa verre ya kwanza, kamupa verre ya pili, kamupa verre ya tatu, akalewa. Na kwa mwisho akafanya nini? Akalala na watoto yake, akazala watu ya Moabu, le Moabite, watu ya Moabu iko watoto wenye mtu ya Mungu Loti alizala pamoja na watoto yake. Wakati ninasoma Mezali 31 kwenye aliandika ya kwamba kamata kileo cha nguvu ukipatie mwenye iko karibu kupotea. Kamata kileo au mvinyo uipatie mtu ya uchungu ndani ya roho yake, aikunywe na asahau na madeni yake na shida zake aweze kuzisahau. Ule iko Lemueli ndio mwenye alikuwa anaandika ile kusema ndio makose mamake alikuwa anampatia. Lakini ukisoma mashairi ya yulu utaona ya kwamba alisema hivi ule mama. Mwache tusome pale 31 ya Mezali, ambao mama yake alimfundisha. Wamama wako hapa, watoto wenu wanaweza kuwashuhudia hivi. Sikia gisi mwenzako mama alikuwa anaita watoto yake. Usikie nini mwanangu, tena tena ni nini? Mwana wa tumbo langu. Uko unasikia matena? Hebu kusema sanamu sasa tate yake. Kuko ba mama benye bana tendresse ndani ya kuongea na watoto. Mama yake Lemueli asema nini mwana wangu? Hata mtoto anakuwa kama makali tu wakati uko nasikia nini mwana wangu, mwana wangu, mon fils, ma fille. Haleluya. Akaongeza, mwana wa tumbo langu. Unasikia matena tena nini? Mwana wa naziri yangu. Kuna kisi mtu kunaongea na mtoto yake. Mafundisho yenu inakuwaka na magumu sababu hamuna materme zenye zinabembeleza mtu mpaka akuwe na utayari ya kukusikiliza. Mlisakula ale kupitia kusalo kule, tunaingia sasa kwa mafundisho sasa. Kushiba shiba tu sasa na kwenda vile ale mtoka kule saa mafundisho na maombi nene mama. Huko polisiere huko nani? Maombi tena ni vita mama. Mwana wa naziri zangu, usiwape wanawake nguvu zako, wala njia zako kwa wao wanaoharibu wafalme. Verset 4. Haifai wafalme, Lemueli, haifai wafalme kunywa mvinyo, wala wakubwa kusema kileo cha nguvu ni wapi? Wasilewe na kusahau sheria na kupotosha hukumu ya mtu aliye katika tabu. Wakati ninasoma hapa, njo ninavumbula ya kwamba Biblia iko na vileo mbili yenye walikataza wafalme. Kama mtu anatafuta kutawala na kuendelea ndani ya maisha, Mungu alikataza ye vitu mbili. Alikataza ye zambi ya uasherati, akakataza ye na bulevi. Hii zambi mbili na kuongeza ya tatu ni ya kiburi. Iko zambi makali ikivamia mtu pale, hakuna avenir, hakuna kuchunga kesho. Mwenyewe anataka kuendelea mbele, hata watoto ambaye aokoka waambie kusema hii mazambi mukikazana na buasherati na bulevi hakuna kwenye mtaenda. Zile ni zambi zenye zinaharibishaka mafalme. Hata kama ulikuwa na utukufu ya ajabu na avenir ya ajabu yenye ilikuwa mbele yako, hizi zambi mbili shetani anazitumia kwa kuharibu madestine zenye ziko glorious. Akivumbula ndani yako mko neema ya ajabu, iwe ya kwamba ile mbili ataisukuma. Ile zambi zimeua wafalme wengi. Sasa mama aliambia mtoto yake, alisema mtoto yangu, haifae wafalme kufanya nini? Kulewa. Njo nilielewa ya kwamba Biblia inaposema yulu ya kileo, fanya angalisho. Kuko kileo ya mubare na kuko kileo ya mbinguni. Yesu alisema musilewe kwa mvinyo, ndani yake muna makelele, lakini mujazwe Roho. Nisaidie kuambia mwenzako, na sie tuko na pombe yetu, tuko na pombe. Tuko na pombe, na pombe yenye Mungu alisema tukunywe iko pombe inaitwa Roho Mtakatifu. Ilihitaji watu ya Mungu wakunywe roho, walewe roho, watapike roho, waangushwe na roho, na mpaka maisha yao ifanye nini? Naelewa? Utakunywa au utakunywa? Utakunywa au utakunywa? Ilihitaji kuelewa. Iko siku moja mtu mmoja ya dini yetu alifanya harusi. Sasa tuliona chupa ya champagne. Ale un, deux, trois, paf. Ile iko pombe. Bazee ya kanisa walikuwa mule, walisema hey! Papa balipanda kule kukimbia mbio. Wakati wako wanatia muvere Elisa kutia muvere na bazee tatu balisa kuwa pa. Wanasema ile kazi haiwezekane. Bana bambia papa, hii iko champagne, ile iko pombe. Musikunyishe watu yetu pombe. Ha! Kozanga koyeba. Hatukukuwa na yua ya kwamba huku champagne yenye haikwake amo alkole na ingine yenye iko amo alkole. Watu walikasana kutuambia hamuna alkole. Mukua alkole, musipokuwa alkole, lule luchupa. Tunaleta sikre ile ndio mkulise watoto yetu, mtoshe ile mchafu pale. Watu walikatala kukunywa champagne. Walikatala na ikabakia hivi. Likatala. Likatala. Nasema hatutaki ile, tunahitaji sikre. Ambia mwenzako kozanga koyeba Nalomba kukuwa na sexualize. Mtu mwingine aliniambia kusema, "Pastor, nimekuta mubaba iko na leo alitoka safari, sasa nimemkuta niko na chupa mkono tani pastor." Na kweli uliona mubaba niko na leo? Nilisamuona. Nilimuona. Alikuwa nikala fasi fulani anavala na training, sasa alisalewa. Iko na kunya tu pombe. Iko na kunya pombe. Nikasema ikala. Kweli kweli uliona mtu akilewa? Sema papa, na hii macho yangu mbili niliona mtu akilewa. Nilimwambia, unaweza yua pombe yenyewe alikuwa anakunya? Alisema mimi naijua. Akasema kamata makuta. Kamata sengi mile hii. Uende utuletee ile pombe yenye uliona akilewa. Bila kuambia mon frère, wakati walienda kutuletea pombe ilikuwa energy. Mnajua energy? Ninauliza mimi nasema, hii tunzo yenyewe uliona alikuwa anakunya hii? Anasema ile papa, ile niliona akikunywa na macho yangu mi hii. Mimi nasema ni hii au ni ingine tu? Nasema ile njo yenyewe alikuwa na ile tu ile njo yenyewe alikuwa anakunywa. Ukishapata mkristo ya hivi, atakutangaza ya kwamba huko mlevi, kumbe na iko niveau ya kufanya nini? Ya kushindwa kuelewa vitu vingine. Mungu alisema mkunywe, mulewe na mutapike. Haleluya. Na mtu akisema mie sitakunywa, mwambie upende usipopenda ni lazima utafanya nini? Utakunywa. Niliwaambia ya kwamba Mungu hakutubembeleza kusema ukitaka unajazwa, ukitaka unaacha. Walituambia soyez remplis. Munalazimishwa kusema soyez ni kusema hauna choix, hauna majustification, hakuna maulizo. Yenyewe inabakia kwako ni kukubali kusema nijazwe. Pasteur, mimi vile vya kujazwa jazwa vraiment mie kwanza siku kubili hauyaelewa mzuri. Mungu hakutubembeleza, Mungu alitulazimisha. Alisema kazi yenye iko mbele yetu ya kumtumikia, ya kuhubiri watu habari njema haitawezekana pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu. Na kusudi tuelewe kujazwa, waliikompare na bulevi. Walisema mwende zifundisha vyenye pombe inafaaka mu maisha ya mtu, ni vile roho naye anatransformaka mwenyewe aliamini. Pombe inabadilishaka masemi. Wenye walikuwa walio kusema français sabalisha gonga mama pale na waka voilà, voilà, vraiment, voilà, voilà, vraiment, ce pays, mon cher, ce pays, ce pays, ce pays, ce pays, ce pays. Unasema ce pays, hautaongeza phrase inakuwaka na sujet, verbe et complément. Unakutanishaka lugha ilishabadilika, mtu anaanza sema vingine. Wakati mtu anajazwa roho, kitu ya kwanza yenye inatokea, Lugha zinabadilika. Mungu anakupa lugha za mbinguni, sababu mbinguni hakuna Kinande, hakuna frase. Unaweza mbinguni utakuwa naambia Mungu kutie uneta baba. Mbinguni hakuna Kinande, mbinguni kuko lugha zingine. Ndio sababu Paulo alisema wakati mtu anaongea kwa lugha, iko naongea le mystère, siri za ajabu ajabu katika roho, mpaka balozi ya waye na kama alikuwa kumuloga sasa, namkuta iko naongea pale, wanasema atusikie kama kope imefikia wapi. Kitu ya pili, wakati mtu analewa, haiko lugha tu ndio inabadilikaka, na marche nayo inabadilikaka. Marche, mwenendo. Haleluya! Unakutanisha mwenyewe alikuwa sawa, hey. Sasa kuna kwa nini? Hakuna problem. Corneille Nangaa njoo source ya hii mateso yote yenye tu. No, okay, oh, sawa. Marche inafanya nini? Inabadilikaka. Mtu akijazwa roho na mwenendo yake itabadilika kutoka matendo ya mwili na kuingia matendo ya roho. Walisema enendeni kwa roho, wala mutatimiza tamaa za mwili. Mwenendo inabadilikaka. Dawa ya kushinda dhambi na kutembea kila siku ndani ya viktori ya maisha matakatifu ni kujazwa Roho Mtakatifu. Dhambi iko na nguvu kushinda nguvu yako. Kama ulikuwa ujue, dhambi iko na nguvu kushinda nguvu zako. Hivi ukisema kwa nguvu zako njoo utatembelea amu maisha matakatifu, upende usipopenda utashindwa. Kusudi mtu aweze maisha matakatifu, analazimishwa ajazwe Roho. Unawaza sie wote si tulikuwa kwa madini tunaangukaka zaidi. Saa mafete zinaanza, saa fete zinaanza ile le premier, batu yote banakuwa kwa magoti kusema, Baba, mazambi yenyewe nitembea ndani yake kwa hii mwaka, leo nimegeuka, hii mwaka yenyewe inakuya mbele yangu, vraiment nitatembea pamoja na wewe mzuri. Shetani anaangalia anasema, haha, tuangalie kama muroho yake muko nini. Wanaangalia muroho hamuna chochote, mna hela tu dini peke yake. Nasema achana na maombi yako, achana na maombi yako. Inakuchaka asubuhi mwa ile mchana ya le premier janvier ndo anatukana na anaharibika na maombi inaishia pale, na anakuya conclude anasema Bukristo buko nguvu. Bukristo habuko nguvu, wewe njoo uliwaza utabuweza kwa nguvu yako. Batemwe ya Yehova baliniintimidaka. Temwe ya Yehova siwezi wasahau. Mudemila temwe aliniintimide, alisema dunia inaisha. Balipitisha magazeti, anasema dunia na ya demila. Sababu siku ilienea, hata na mimi nilikuwa mlevi, nilisema hapa basi dunia inaisha, siku yenyewe vitatokea ni vya wapi. Ilienea usiku, papa kila ngulo sikuenda lewa ile siku, nilikala kumagoti Mimi nasema Mungu, mazambi yangu iko mingi mbele yako na dunia inaenda isha, sijui kama kutakuwa nini. Mungu Baba unihurumie, Baba unihurumie. Leo ndo ya mwisho, sitaongezaka tena. Shetani ndo alikuwa ananijaribia, lakini nilishaona pale niko ninachunga zero here tuone nini yenye itatokea. Wakati zero here iliisha, hakuna kitu. Ninasikia watu wanalalamika, Demila. Nasema tuchunge kwanza, mtu aenda mbio mbio mu maneno. Tunachunga Demila. Ninalala. Mimi nasikia kule nje, Demila, Demila, sawa. Ilienea asubuhi, hakuna kitu. Nasema nichunge kwanza, wengine watoke huko nje, njoo na mimi nitatokea. Wanatokea so, kule kuna namna gani huko tu sawa gisi kuna kuwaka. Na kweli nasema na natokea nje, ninaangalia sasa hakuna kitu. Ninaenda kutoilette, hakuna kenye kilibadilika, hakuna hata sanzema moya. Ninachunga witere, hakuna chochote, nevere hakuna, dizere hakuna, ozere. Mimi nasema batemu walitudanganya. Naenda ile siku maombi yote yenye niliomba iliisha. Nilitoka kule niko tabani na pombe. Nilisha sababu mahuruma yote yenye nililomba huku yote, na shetani kumudanganyia. Hata shetani hawezi weza kumushinda kwa nguvu zako. Shetani ni tate, iko na miaka mingi kukushinda. Alishakaishi vizazi na vizazi, iko na experience ya ajabu ya maisha. Anayua makatego kuanza tangu Adamu mpaka leo, ile vizazi yote ilishakapita. Shetani iko natumika pamoja nao. Unaweza ile experience kidogo hivi yako haiwezi mfanya chochote. Kulihitaji ndani yako kukue kitu ingine yenye iko na nguvu zaidi kuliko ya shetani, ni uwezo ya Roho Mtakatifu. Njoo aliandika kusema, ninyi watoto wadogo mmemshinda kwa sababu mwenye iko ndani yenu ni mkubwa kushinda yeye aliye huko kudunia. Hauwezi weza shinda wakati haukulewa Roho Mtakatifu. Pombe ukisa ikunywa ewe inafanya kitu ingine bei balevi kuko wenyewe nabadilishaka karaktere yao, tabia zao. Kuko wenyewe nageuzaka kukuwa bapole na balikuwa makali. Akisalewa na kuyaka tu polepole kunyumba, namwambia habari kule, okay, napita naingia. Kuko wenyewe nageuzaka, wenyewe walikuwa na huzuni, wanakuwa watu ya furaha. Anakuwa mtu ya furaha, nasalimia bajirani, ina transforma ka karaktere kwa ile mazingira yenye ulelewe yako. Kuko watu wanasema mie niko tu hivi vile ndio tunakuwaka kwetu. Wakati utalewa, nguvu za Mungu ziko na mamlaka ya kutransforme karaktere yako. Ya Saulo mwenyewe alikuwa makali, Saulo anakuwa mtu mpole mwenyewe anaweza piga na maziwe, anakubali apigwe na mawe ye Saulo. Kitu ingine balevi bako na information mupombe mbuko, ma information zote zinapita mule, bako na mahabari yote ya Butembo, Banaiwa kusema kule kusali mpatro moya alisema jambo yenu 5000 ile itapita kule, banaiwa zile habari zote, banaikala pale, banaiwa habari za Corneille Nangaa, banaiwa habari za Kabila, banaiwa habari za Donald Trump, banaiwa habari zote zenye zinapitikana ndani ya republiki balevi, na banazisema bila boka. Nasema mefanya neza hauyo habari yenyewe iko kweli. Banaanza kukutwanga mainformation, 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 njo unatokaka pale radio yote na iko mkichwa, yote na iko mkichwa. Niwaambie, mkilewa nguvu za Roho Mtakatifu mutapata mainformation za mbinguni. Uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu inatupatiaka nguvu ya kuaccéder ku révélation za Mungu zenye dunia haina. Mupime kuraisonner. Yesu anapanda kumulima, naenda kuomba kule na watu pamoja na Petro na Yohana, wako wanalomba kule. Sasa environnement inakuwa makali ya mzuri, wanasema hapa tunabakia hapa, tunajenga machisomo tatu hapa. Hey, kumbe kujenga na makanisa nayo inakuwaka makali na watu hawakupanda kwenye mlima. Ninajiulizaka, Yohana aliiwa koma kusema huyu njo Eliya, aliiwa koma kusema huyu iko Musa, aliiwa koma kusema tunaenga kanisa moya ya Yesu na ingine ya Eliya hii bo na hii ni ya Musa. Mtoto mwenye atazaliwaka mu 2900 sasa anasema huyu ndio Kalumela pale muyo koma pale kulihitaji révélation. Wakati unaingia ndani ya kujazwa Roho Mtakatifu, Mungu anakupatiaka viwango ingine ya kuelewa vitu. Maneno ya kuleta ubishi yule ya kwamba zambi zitakwisha. Leo njo watu wanaleta ubishi yule yake, lakini Danieli alikuwaka kule zamani na Yesu hayafika na Yesu hayakufa kumsalaba. Me alishaiwa kusema kuko masiku yenye iko na kuya, miaka 70 iko mbele yetu, Masia atakuya, atakomesha zambi na makosa na kuleta haki ya milele. Mtu wa zamani, lakini dimension yake pamoja na Mungu ilimfikisha kuona vitu yenye iko mbali sana. Ambia mwenzako leo, ongezeka viwango. Hapana bakia mu dimension ya Sara. Sara na Abrahamu. Siku moja Mungu alitembelea Sara na Abrahamu kwao kwa nyumba, akabaambia habari gisi mutazaa. Bakaiwa zile habari, tutazaa sawa, après 9 mois tutazaa. Wote wenyewe walikuwa pale walijua zile habari, lakini ilihitaji Abrahamu afanye tena ingine hatua ya kusindikiza Mungu. Wakati alikuwa akimsindikiza, akiongezeka ndani ya ushirika ya kutembea pamoja na Mungu, Mungu alimupa révélation yenye Sara hakupata. Alimwambia Abrahamu, tunashukia Sodoma, tunaenda lunguza Sodoma. Mazambi yake ilishafika wapi? Ilishafika mbinguni. Sara hakuona Mungu, si aliona Mungu.
Mkiuliza Sara, uliona Mungu kwako? Atasema niliona Mungu kwangu. Ukimuuliza Sara, ulisikia Mungu akisema utazaa? Anasema ile nilisikia atazaa. Lakini ukimwambia Sodoma itarungula, atakwambia ile fanya nini? Haiwezekane. Mimi nilikutanana na Mungu, alikuwa kwangu, akakula chapati, akakunywa na maziwa, akishamaliza ile akaenda. Hakusema vile, mnasema bongo. Bakristo mingi ya upishi ni Wakristo wenyewe walishindwa kuongezeka ndani ya kutembea pamoja na Mungu. Hata kama wamejua Mungu, lakini kuko viwango wengine na mainformasio yenye Mungu iko nayo yenyewe hawataweza kupata. Nahitaji kulewa. Wakati ninasoma balevi, ninawaona ako tabia ingine ya makali na ya mzuri. Balevi bako na upendo ya ajabu yenye inapita kipimo. Mulevi unaweza maliza semene mzima huko na leo na una efra. Ile inawezekana mulimwengu ya balevi, inawezekana ile mulimwengu ya balevi unalewa na hauna hata efra, bana kuchukua kama wenyewe, wanasema okay, osere nilisa butee tano hapa, ungelikuya basi tuchangie pamoja. Na wanafika pale basi, mulete chupa, nagonga kidogo, na mulete na vere yake. Sasa wanasema pale, gonga gonga gonga, tunakamilisha bundugu hapa. Ale kaka Mosere, masiku ya mingi siku lake rafiki yangu vraiment. Sasa wanasema muongeze na kamuchomo, mulete na kabora. Nasema habari ya kule Bunia Mosere. Nasema Bunia tuko wako vraiment. Habari ya madam, nasema haiko kule, niko tu hapa, niko napitia yangu Goma. Nasema vraiment iko mzuri sana. Sasa wakisamaliza kulewa, anasema unarudia? Mramina, kuna bakia hapa kasengi mile Mose. Kasengi mile atakusaidia hata kutaksi. Mose tutapatana. Vraiment. Vraiment tutapatana. Masiku ya mingi Mose. Wako na upendo ya ajabu. Mlevi akilewa na kupana raswa iko problem? Haiko problem. Na kuhusia bibi yake kikwembe haiko shida. Anakamata franga anasema kwenda uza kwanza samaki, we mtoto ya masikini. Mtoto ya masikini we, babako hana chocho. Ale, utakula samaki ya ngapi? Usa kule masamaki ya ovyo. Kamata kwanza $5 ile uende uza samaki. Anakia na kupiga na zingine anasema usakaona na vemile wewe, kamata na vemile ile. Kamata na $1 ile. Sasa utasema sikupati yake chochote, sikupati yake chochote. Unaona? Lakini mabibi ya Bakristo mbele waombe rasio, analomba maombi: Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote, unisimamie, ninakwenda kuongea na mtumishi wako, kumwambia ya kwamba watoto hawana chakula. Walevi wako na upendo. Hivi anasema ale, simama pale madamu yangu, ale mkamate foto, huyu ndio mama yenu tu, huyu ndio mama yenu, mnaapa yenu natoka na mama yenu nye. Lakini Wakristo benye habazazwe roho na kusema mama mke wa ujana wangu roho yangu, mama yake batoto, kuya kwanza karibu. Balevi, mkilewa roho, mafua zenu zitatulia, sababu.
Roho anayala upendo, Roho anayala kutii, Roho atatengeneza manyumba zenu na kuzifanya kukuwa mpya. Nie bababa musikatalake. Sasa unapatia mwanamke yako franga, unakuwa unaongeza kwa safra, unakuwa unaweka kwa safra na kazano, unamupa di dolari na unatia kwa safra. Sababu mama wengine wanakujazwa roho. Saa magumu inaingiaka, anasema pastor, mie siaonaka hata safra yake, hata safra papa, niko ndani ya nyumba siaona kama hata safra yake. Hivi mimi nawaonya asubuhi ya leo, unapompa franga ongeza kukombia safra itakuchunga kwa magumu ya kesho, itakuchunga kwa magumu ya kesho. Walevi wako na upendo yenye iko exagere, anauziaka na mtu pombe mwenyewe amujue. Akimkuta tuko mubare na huruma, anasema huko hapa ambo, anasema preso tuko hapa papa. Nasema okay, kakao niliua yeye, basi yeye mionzo kitu gani? Mwapatie secret, mwapatie kazi moyo 13 dolari iko vitu bure bure, mama papatie. Sasa tumemaliza tena pesa, muongeze. Anaweza maliza mshahara yake yote na anatoka pale na hana magumu, hana magumu, hana maulizo, anatoka pale na iko bien, anasema mbo kenye mtu anakula njo kake. E, dunia njo ya wapi tutapoteza? Itabakiaka dunia, itabakiaka, itabakiaka. So na iko ananyorosa watoto yake. Ile sombe ya siku ya kwanza nasema mukazane na ile sombe. Biblia ilisema haiko mzuri kuharibisha chakula. Mukazane na ile. Anasema tami baba, Mungu iko na kubariki. Tuko mu projet mama. Unasema projet gani itasindikana? Mbone kapitale iko hata ya 50,000 dolari baba. Samaki iko tu 15,000 cha mkubwa cha hivi. Ukitosa hata ku 50,000 45,000 hautakuwa hauyatikisa chochote na miradi itakuwa haiyaisha baba. Nasema ile sombe tena mumalize. Baba chakula iko nyuma sasa. Ile sombe ilisaisha. Anasema watoto hawako wanakula tena ile sombe papa. Mbo watoto basindikana. Niko naona gisi ba pastora niko wanatumika yule hapo. Mtoto anakulaka yenyewe ilionekana. Hivi mama, ambia watoto yako. Mtu anakulaka yenyewe inaonekana. Ile sombe ndio bakule tu. Sasa watoto wanaikala kunyumba, wanasema hii franga inakalaka humu. Iko na kazi hii gani? Magumu ni kwamba mwenyewe alipata franga hakujazwa roho. Sababu wakati atajazwa roho, kazi ya franga walisema hivi, kitabu ya Timotheo, ni kusudi ufurahi nayo na ufurahiwe. Haleluya. Ninasikia pale ulishakuwa kimya sana, unasema na mama mweko anasema pastor, kaza pale njoo papa yule kabisa. Na nitamchunga nisikie kama atatoa ile baraka kunyumba. Batakuuliza, unasema ulisikia somo. Balevi bako na upendo, banatoa pasipo kuangalia. Hii kanisa ikiala balevi, hii mandegere tayala sadaka, tayala sadaka, tayala sadaka, tayala sadaka. Mlevi anatoaka yake, natoaka. Kwa siku moja nilienda na marafiki yangu ni balevi. Sasa tunaikala kwa hoteli ya Zilie Kaongea. Anasema mbo, kila mtu Tofanye komande yake. Mimi nasema mbo mniletee kwanza tangawizi. Kale kabisa isa tena mniletee kingine. Ah, baba. Franga haziko zako. Umekalia hapa ndio matangawizi. Ndio mwingine anamwambia kusema ni pasta. Iko pasta anza mumutose hapa. Ni yako hii dolari 100. Kwenda. Toka hapa wende. Kuapa bure. Kuapa bure. Mimi nasema huyu ananipatia pourquoi? Pour quelle raison? Iko tu kwa sababu alitafanya nini? Alishalewa. Watu ya kanisa ya kwanza walilewa roho. Sadaka haikukuwa problem. Haikukuwa problem. Ninakumbuka siku moja mtu mmoja ya Mungu alikuya kule kwetu, tulipangana kumustari tukitoa sadaka. Na iko natuambia kuna bakia miniti 2. Tunafunga mkutano huu. Sasa nasi bote na basovetazi wenye bazito wake mchisomo baliingia kumustari kwenda kufungula milango 12 ya Israeli. Walipangana kwa milango 12 ya Israeli. Baba Desa, baba nane, mustari inatoka kule mulango 12 ya Israeli, mulango 12 ya Israeli, maenvelope ziliala. Unahitaji kuelewa. Wako na upendo ya ajabu. Watu wangali wanasengenyana mukanisa kwa sababu amuyalewa. Mungali munaangaliana kwa mavazi sababu amuyalewa. Balevi banalewaka yabo na abangaiki. Ukisi ulikuya njogisi habatayua hata kama nao kuvala na sentire ila iba preocupe. Hawana muda ya ile yote, lakini makanisa yenyewe watu wakushaswa roho ndio wanaikala na ima habari kusema ye kaniki msimuone kisiko pale ya ni probleme kule na bibi yake ni vita ya ajabu ya ajabu ya. Lakini usiambie mtu tukue tunaombea ili jambo, tukue naomba tu Mungu atafanya nini, tuombe tu. Ile haiko maombi, iko kufunika mazambi yako na strategia kuigeuza amo priere. Walevi wakati wanalewa wako na tabia ya mzuri, awaresistake kulanse muziki. Maana yake mubare hamwezi kosa muziki pale, kuna itesi muziki. Saa muziki inaanzaka, hata na ni Musa kula akisikia tu polo polo yaka yaka azamba, na hata iko Musa kula anaanza pika pale pole pole. Unasema iko kweli mzee alisalewa kabisa tena anakokota. Anaenda anasimamisha na madame yake anasema pia tena tunaanza kidogo. Tunaanza pale kidogo. Polo yaka yaka toko binata. Mokili oyo baba ye. Na baba bakiana banasema bloke kadena inaanza sasa. Pale ndio banapanda ku podium, banatosa na manguo, banasema iko bloke kadena, bloke kadena. Sasa banapika miziki. Bana bloke kadena anapiga pale. Sasa pale mwanaume anatoka pale. Bakristo wenyewe hawakujazwa roho. Wenyewe hawakujazwa roho. Bwana Yesu. Mpaka walevi wanasema hawa watu balibaloga humu, balikuya humu na hawataki.
Wale wiko wanafuata Mungu yabo sababu yeye atabaua. Mungu aliwakosea nini? Magumu ya maisha. Baadaye wakifika pale wanasema dunia itapita. Wanaanza dansi. Apika dansi. Hangaike na M23. Hangaike kusema bibi yangu, ale danse danse danse. Natoka jasho, natoka jasho, natoka jasho. Ni amukulewa. Mkilewa kwa mvinyo wa Roho Mtakatifu na ibada zenu zitabadilika. Furaha ya Bwana itatawala maisha yenu, kwa sababu furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Ambia mwenzako unahitaji kulewa. Ile maadabu yenye uko nayo mbele ya Mungu ni matangazo ya kwamba hauyalewa. Bamama wenzako wanakatikaka kule ya ajabu, ya ajabu. Bake kulu manake saba naweka dase kule, wanapanda kupodium. Nasema mimi nakumbuka wakati ya kawa mpaka kule Beni kuko emission njo mulo wa kawa. Sasa bapapa bazee banakusanyana, banapanda kuhotele kule, miziki ya zamani, kila mtu na mwanamke yake. Babia balevi bako na raha kushinda tena babia ba Kristo. Mulevi hawazaka hata certain moment kutosha na mwanamke yake kusema tandekula kwa hizi franga di inakuwa nini, tutakufaga tutaziachaka. Lakini kuko babibi ya Bakristo hapa bini na kubilivya abayuwe. Abayuwe na restaurant abayuwe. Bapapa ni baambie kuko bidonda ingine yenye maombi na shindonga kutunza, lakini chupa sikre na imalizi. Bale ba mama biko mu ma revelation pale. Jitume tu siku moja tosa hii kidogo kwambia madame vala kadogo tunatoka mama na kupeleka quelque part. Sasa unaenda ikala naye mkwe kule. Mupa sikre ya kwanza. Na mupa na frite kidogo. Samaki yapata hapa ingine nafunika pla yake. Pale ataanza kupa ma revelation. Sasa mie vraiment gisi niko naona maisha. Niko naona maisha vraiment. Mungu atatusaidia tu, atatubariki. Unaona naimba revelation yote inakuwaka ndani yangu, lakini wewe njoo wewe kama kuitosha. Mzee sawa Abrahamu alisema alisema Sara iko dada yake, tuangalie kwanza. Anapiga karoma bana banasema Ile maisha yenyewe naikala pale si maisha ya kaka na dada. Ile ni maisha ya bibi na bwana. Njo ulitudanganya, tulishaona Sara si dada yako, Sara ni mke wako. Lakini ile inawezekana mkanisa kwa sababu watu hawakulewa. Hawakulewa. Na ndio maana Mungu alisema ambia watu mukunye, muache fuyo, muache bubishi, mukunywe, mulewe. Haleluya. Balevi habakwake na boka, habana boka. Hata kilalo ikuwe namna gani, anasema haina problem, nitapita. Anapikaka tu hivi, anapita. Bale ndio wanaiwaka mwimbo ya kusema hata njia ni yenye hatari na mbaya, ninajua Yesu Kristo hata anaenda. Muna mwangalia kuna pika pika banaza muko mnatonga bure. Na kala kukakala napita. Haogope. Haogope. Balevi haogope. Anakuyaka kwake na desert dita. Haiwe ke balozi bako, haiwe gisi na babandi bako Butembo, haiwe gisi na M23 iko Goma, haiwe. Anakuyaka na silence yote. Naenda anapita. Na saa hii kuko wenyewe wangali wanalala, walikuja usiku. Hawaogopi. Hawaogopi hapo.
Habana boka ya danse yoyote. Hawaogope. Waogope. Lakini tungana Wakristo wenyewe wangali wanaogopa mapepo. Kisikia tu nitakula nyama yangu, nyama yangu nitaikula. Mupelekee mchungaji kule, mupelekee mchungaji. Akisikia tu kapanya kanapita mwenyewe, hamtaniweza, hamtaniweza, hamtanilala usingizi. Wakati mtu iko mlevi, hana boka ya shetani, hana boka ya mapepo, hana boka ya nguvu zote za giza, kwa sababu anajua ya kwamba mwenye iko ndani yake iko mkubwa kushinda ile vituruturu yote. Naogopa bure bure, ngali naogopa bure bure, ngali naogopa, ngali wanaogopa, ngali wanaogopa, naogopa. Nahitaji kujazwa, nahitaji kuvikwa. Amen. Mungu aliambia Yeremia, alisema Yeremia, ambia watu walewe, bakunywe, ambia watu walewe, ambia watu watapike, ambia watu waanguke. Balivya bakosaki yako matrasi. Pombe haiwezi kukuacha hako bila trasi. Muhistoire yote ya mulevi napasa kuwa trasi quelque part, na akikuwa kulewa sana na maisha yake naonesake na hakuna mwenyewe nakwambia, unasema huyu ni mlevi. Zuki mwambia nyangula mgulu hivi. Ni problem iko kwa matrasi, iko kwa machapa zenye zinaonyesha ya kwamba analewaka. Hawezi kuwa Mkristo mwenyewe anajazwa Roho na ubakie bila machapa za Yesu yulu yako. Kuna hitaji yulu yako mpaka wanapokuona wanasema, lakini huyu mama ameokoka, ni mtu ya Mungu. Elise alikuwa anapita tu kwa mwanamke Msunemi na haya sema lolote. Mwanamke alisema huyu Elisha ni mtu mtakatifu wa Mungu. Na haya sema mbo, mimi niko mtakatifu, nilioshwa kwa damu ya Yesu mbo. Musovetaze mumoya bana mupieze, bana mutia momoteko. Munitafutie kazi, ninahitaji kazi. Sawa, kazi ndio hii, oneze. Mshahara yako pale ni $750. Siku ya kwanza kumwezi. Siku ya kwanza wanampatia ordre de mission ya kwenda uza sima ya kujenga masomo quelque part. Haiyo kisimalisa mkode kule. Nasema bei ya sima ni kwambia, nasema mbo. Unatupatia kaye mu combien? 10.5. Sawa. Fasi ingine ni $11, ni $12, lakini si ni 10.5. Sawa sawa. Bana kamata sima, anaambia papa sima njoo ile wende uza fasi fulani pale. Chaque mois ni combien? $12. Hivi ile balikuwa wanauza kama 300 sac, kama 450. Banamupa hii ku prix ya $12, $12, $12. Na banamwambia ile commande utaipata kwa mtu fulani, uende pale. Anafika ku comptabilité. Sima iko ngapi? Anamwambia unatoka ku maison fulani. Anasema basi sima bo tutakupatia wewe kudipo sanga. Wewe jina la Bwana lipewe sifa. Banamupa facture. Anafanya kopi. Anasema no, Weye kope nzo hii unaapa tuko mtauni, nalomba kichwa natumika. Weye andika pale dusa kwa msuta kwa napika 0% na mie ingine ota na mia ya dolari. Mkontable naye anasema bumbafu yenyewe walikuwa wanamtega ayu, anamwandikia tu 12 dolari. Mbona muregistre alishaandika 10.5 na pika picha prrr. Nasukumia mwana tai, baba ulipata sima ilikuwa kufranga ngapi? Anasema papa 12 dollars. Nilisangala hata habakupunguza, habakufanya chochote, ilikuwa tu 12 dollars. Ok, c'est bon, c'est bon vraiment, merci beaucoup pour le travail, merci. Alikuya kesho, barua nzoko kumkono yake kusema papa, huko na maantivaleur zenye ziambatane na hii kazi. Hali mtu alipoteza kazi ya $750 na mpaka saa hii ninawaambia iko msomeri. Balevi bako kwa matras, ukimuona na haya jipresente, unajua ya kwamba huyu iko mtu ya Mungu. Basika wanatuiwaka wanaiwaka bapasteri ya bie na bafeki. Basika banatuyua banaiwaka kusema ule ni mupasteri. Unakazana kusema mama ule ni mtu ya Mungu. Kamusa kasa mtu ya Mungu. Okay. Sawa. Munaenda mbinguni, anasema tunaenda mbinguni, anasema sawa. Pale na iko na mesaza kwa telefoni yake yenye ilishaka mwangika pale. Walevi wako na matrasi. Waliambia Yeremia, ambia watu wafanye nini? Wakunywe, wasikunywe kidogo sama zaidi ya Yehova. Yaonza kidogo, ili ni ya kubali yetu likeri ya mbinguni ni ya kukunya mingi mpaka unalewa. Wakati unalewa, resulta iko tatu. Kitu ya kwanza walisema utapiki. Hawezi weza tapika wakati haukulewa. Kutapika ni resulta ya kulewa. Ndani yako muko vitu, ndani yako muko uzima wa milele, ndani yako muko hekima ya Mungu, ndani yako muko zawadi zote za Roho Mtakatifu. Matunda yote ya Roho Mtakatifu iko ndani yako, upako yote ya Roho Mtakatifu ni kala ndani yako. Lakini kusudi vitokee uanze kuvitapika kwa ajili ya watoto yako, kwa ajili ya nyumba, kunahitaji kulewa. Wakati utalewa, utatapika upendo. Wakati utalewa, utatapika uvumilivu. Wakati utalewa, utatapika imani hata mbele ya maprobleme zako. Wakati utalewa, utatapika zawadi za Roho Mtakatifu. Kanisa itayala vitapikio ya Roho Mtakatifu. Ndio watu wanakirika watakutanisha zawadi zote na ziko ndani. Muko mnatukosea na kukatala kulewa, sababu wakati munakatala kulewa munashindwa kutapika, munashindwa kutapika. Mungelewa pale nyie bote, habari njema, munaenda tapika hewa yene hii mungini ingelizua ingelisema watu ya kutapika tapika, watu ya kutapika tapika. Bamama wakati bako na mimba unaiwaka wakati Mwambie na anamkamataka hata mbele ya mkwe yake, haina adabu. Hata wanawake wanaongea pale, karibu papa, karibu basi, asante. Sio nini msaka kuwa na adabu ya kuhubiri habari njema, kwa sababu hamkulewa. Lakini sasa unalewa, auhangaike na mamukwe, auhangaike na mamukwe. Kama iko mwenye zambi, roho yako nasikia noze, inasema huyu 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 ndio mwenye anahitaji asikie kwa habari njema. Lakini ingine tunaanza kuwabembeleza. Siku ya pili iko mahubiri hivi, watakatifu wa Mungu, mukazane, mukazane, mkuye hapa. Yeye inalomba kusikilia nafsi za watu huruma, hata mbele ya milima yako, mbele ya maprobleme zako. Unasema problemu ya watoto ikala balisa kuwa makali, sawa, ninapanda mbinguni, naenda leo, naenda leo. Hautabatapikia kwa mara tatu uzima ya milele na haitabacha. Batakuwa balishaguswa, balishaguswa. Alisema utapike. Wainjilisti wenyewe hawakulewa hawataweza tapika uzima na maneno ya Mungu. Ambia mwingine lewa, hata ubishi, hata fuyo. Bapianiste bakilewa banatapikaka na uwezo yenye hata mapepo ilikuwa yule ya mfalme inafanya nini? Inatoka. Kuko piano na piano, kuko muimbaji na kuko muimbaji. Amen. Kuko muimbaji tu normale. Yesu ni rafiki. Tuimbe sote pamoja, mpige mkono, piga mkono, piga kwanza mkono, mkono kwanza, mkono kwanza, mkono kwanza. Yesu ni rafiki yangu. Piga mkono tena, ale, piga mkono. Wakati mtu analewa wanamwambia Musaka sikia balevi biko anambia piga mkono au tikisa mguu. Inakuyaka tu nasema pale, hata niko lisasie, Tutaiwa vile nyuma. Kuko kuimba na kuimba. Daudi alisema umeweka wimbo kinywani mwangu, wenye wataisikia wataweka matumaini yao ndani yako. Mwanamke mmoja alikwenda kuhubiri habari njema Rizi, alafu haikukuwa inawezekana uingie ndani ya ile mazingira na mabiblia, walimkamata kubarieri. Mama alisema hakuna vingine venye nitafanya. Alifanya luanze, aliimba sifa pale. Basoda wenyewe walikuwa pale walisema hii huyu haiko mtu, tulisafunga malaika tutapata problem. Maanake kunaimba sauti unaisikia kwamba ni sauti, lakini sasa kunalia masikio ya polisi, ni sauti ingine ya dimension ingine ya juu. Waliachilia yeye. Msome kitabu ya Wurmbrand aliandika sur l'église persécutée. Mule nilipata zile matemanyashi. Asema kuko sifa na kuko sifa. Kuko sifa na uyalewa na kuko sifa na ushalewa. Amen. Ya mlevi akisalewa tu mnamsikiliaka niko kule. Nasema mpapa pale ndio ule amekuja. Na watu wanasema ilikuwa 3h, nikaangalia kumontre ilikuwa 3h, niko nalalamika na alisasumbua na watoto yake wote na hawatalala. Alisema mupe kileo cha nguvu yeye ambaye yuko tayari kupotea. Wakati unajazwa Roho Mtakatifu. Biblia ilisema kitu ya kwanza, njia ya upotevu itakuwa imefungwa yule yako. Kitu ya pili, Walisema ili aweze kusahau tabu zake na madeni yake. Kuko vitu yenye tunaweza sahau wakati mtu amejazwa, zambi zinaweza kubakia umesahau, naisha inabakia muhistoire. Laana inaweza kuwa maisha ya histoire ile umesahau, umesahau, umesahau. Kama utakubali kufanya nini? Utakubali kulewa.
Amen.
Mwache niwaachie pale. Simame tuombe. Na Baba, mimi nataka niwe kama Yesu moyo